Sasa mimi nitaweza kukaa kweli na huyu mzee? Japo hapa si salama kweli kwangu. Peni akirudi ghafla hapa na akanikosa je? Hapana. Lazima nimjulishe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Huyu mbona hapatikani sasa? Ngoja. Hello. Changale wapi?
Nipo njiani naenda chuo, vipi kwani?
Ah, da. Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie lakini sina namna tena.
Kama jambo lako la kuleta mademu geto kwangu, mimi nimeondoka, nishaondoka na funguo mzee.
Wewe na nini bwana? Hebu acha ushamba basi. Usiishi kwa ukalili mdogo wangu. Basi. Hapa sina ujanja, ngoja niende nao tu. Lakini shinda na bwaga manyanga.
Karibu sana. Uzuri wewe sio mgeni kwenye nyumba hii.
Baba yako ni mkarimu sana. Sikutegemea haya.
Lakini amekuelezea kuwa hapendi tabia zako. Si yeye tu, hata mimi sipendezwi na hizo tabia.
Pole sana Ashi. Beni alinipigia simu lakini ilikuwa mbali.
Asante, nashukuru. Beni, mimi niko ndani basi muongee na shemeji.
Wewe kaa tu. Mimi unaondoka naye. Tunaenda kujadili masuala ya harusi.
Kila la heri.
Basi nitakuja na chakula maana hakuna aliyepika hapa.
Ah, usijali, nitanunua tu hapo juu. Kuwa na amani tu.
Mbona nakosa amani sasa? Yule ni nani kibonge? Wasiwasi lakini ndo akili.
Bosi vipi? Siko mbali na hapo, naweza nikakuuliza jambo?
Simu sio salama. Tena na mkoro, umesahau?
Okay basi sawa. Naweza nikarudi hapo, ingawa najua sio salama kabisa.
Umepaki kwa wapi?
Siko mbali na hapo. Nipo karibu tu na hapa.
Okay, nakuja sasa hivi.
Sawa bosi.
Mimi visirani nyumbani kwangu sitaki kabisa.
Yaani ni mtu wa ajabu sana. Yaani kosa ufanye wewe afu unakuja kusema kwamba visirani hutaki nyumbani kwako kweli?
Sasa wewe kwa fikra zako, mimi napata wapi hela za kuonga? Na kazi sina. Ujiongezi jamani.
Sasa kwa nini usiniambie? Nikija kupigwa risasi hapa.
Nani anaweza kupiga risasi wewe bwana? Hebu acha uoga wa kijinga.
Hapa kesi imeisha.
Mbele ya hela tena? Aya, na mimi nimekumisi.
Hatuju. Hizo nguvu mimi natoa wapi na mimi sijala eh? Unataka kuniua au?
Usijali. Nimekupikia chakula kizuri sana. Utakula ushibe alafu ule tena.
Sema ananichanganyaga huyu lakini. Yaani nile afu nile tena. Na hela napata.
Boss, nina wasiwasi kiukweli. Hivi yule binti ni nani? Nina wasiwasi ndio maana unajua siku zote watoto wa kike sio wa kuamini hata kidogo.
Karito, najua nini ninachokifanya. Yule ni timsisi pia. Hana madhara yoyote.
Sawa. Lakini kuuliza sio ujinga boss.
Uko sahihi. Hana madhara yoyote. Wakati huo unapigana vita ya nje, yeye anapigana vita ya ndani. Alikuja pale kwa ajili hiyo tu.
Hapo sawa. Maana akili ilikuwa imeshaanza kutafakari vitu vingine kabisa.
Kuwa na amani, sawa? Jiandae kwa next step kama nilivyokueleza.
Na kuamini bosi wangu, japo naona pesa gani bado.
Usijali. Nikimaliza hii kazi tutamalizia.
Sawa tajiri, haina shida.
Okay. Kazi njema.
Asante sana babangu.
Karibu sana mwanangu. Japo naomba ubadilike.
Uko sahihi babangu. Lakini ni makuzi na malezi tu. Kuna wakati natamani kuwa mwema, ila najikuta nachelewa tu.
Wewe ni mtoto wa kiume. Unaweza ukafanya kazi na maisha yakaendelea. Ona unavyoishi. Naona kabisa anguko lako hivi karibuni. Hebu fikiria, siku ukiachana na mwanamke wako, nini kitafuata? Na utaanza kufikiria kutafuta mwanamke mwingine wa kukulea. Hivi unaona ni maisha mazuri hayo kijana wangu?
Stuka eh? Hatujamalizana bado rafiki yangu.
Hatujamaliza vipi sasa wakati simu ushachukua rafiki yangu?
Nani kachukua simu? Unaota wewe kijana eh? Nimechukua simu saa ngapi?
Umemtuma demu wako rafiki yangu bro. Ona sasa. Mimi nashindwa kufanya kazi sasa hivi. Na kodi mwezi ujao tu hapa.
Sikia. Sina simu yako bro. Na haukunikabidhi mimi simu. Pesa yangu iko pale pale, lazima uilipe.
Labda mninyonge. Yaani hela mchukue na simu mnidai. Labda mniue.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Yaani simu mchukue na hela mnidai kweli? Utaniua.
Sikia. Nakupa wiki hii moja. Pesa zangu uwe umeshanipa. Asanteni sana kwa maji ya kuoga.
Badilika kijana wangu. Sawa? Ishi hapa na mwenzako Ben.
Asante baba. Mimi natamani sana kuwa kama Beni. Ona ameishi kwenye mazingira ambayo ni ya maadili na malezi.
Usijali mwanangu. Bado una wakati wa kujirekebisha.
Naahidi kuwa mwema na kila kitu kitakuwa sawa.
Amen. Umejiandaje na harusi? Maana ndoa imekuwa ghafla sana.
Baba, Beni na Lili wanapendana sana. Mimi nafikiri ungewaacha tu waoane na uwape baraka zako.
Nimewapa. Namjua Ben vizuri sana. Japo kuoa kwake kwa haraka kuna namna.
Kuna jambo nimeliwaza bosi, linatija kwetu.
Nakusikiliza.
Kwa nini usikubali jambo lao ili iwe rahisi wewe kufanya unachokifikiria? Yeye inamaanisha hivi.
Umeongea pointi sana Lina. Nitakuongeza mara mbili ya mshahara wako kama hili jambo likifanikiwa.
Ila mimi sitaki malipo bosi, kuna kitu nataka.
Unataka nini?
Beni, nampenda sana Beni bosi Mwinyi.
Baby, natamani ndoa yetu iwe hata kesho na isikuchelewa.
Mimi natamani iwe hata leo, yaani muda huu ndoa yetu ifanyike. Unajua kwa nini babe?
Unajua nilijikaza sana siku nayokuambia ukweli kuwa nakupenda.
Sasa babe, kwa mfano ningekukataje, ungefanyaje?
Yaani ningehisi dunia nzima nimebebeshwa mgongoni kwangu. Sijui ingekuwaje.
Beni, mimi mzako kuna kitu sikiamini au sikielewi.
Kitu gani hicho? Be free, uliza chochote mama.
If babe, hauna mwanamke mwingine tofauti zaidi yangu? Mbona unijibu?
Ni naye.
Unaye?
Yes, of course. Anaitwa Lili. Niko naye hapa pembeni yangu.
Haya, unajipya gani? Maana hauishi mambo.
Usiishi kwa ukalili dadangu.
Haya, nakusikiliza.
Nimekaa nimetafakari, nikagundua kuna vitu nakosea. Nikiwa kama mjomba, nimegundua wapi nimekosea. Nisamehe sana dadangu. Nimetoa baraka zangu zote, Beni na Lili waoane.
Najisikia hadi kulia. Mwenye. Asante sana mdogo wangu. Na ulikuwa unanipa mawazo sana.
Usilie dada. Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea.
Unataka nini nyumbani kwangu? Hivi una nini tena we jamaa?
Hivi unajifanya mjanja sio? Unahisi sijui, si ndio? D, najua kila kitu mzee. Usijifanye mjanja.
Sikuelewi aisee. Ujanja tena? Hivi wewe unataka vita na mimi sio?
Najua kama umenitumia majambazi. Nia yako ni nini? Niue sasa. Niue sasa, nimekuja uniue. Unacheka nachekesha au na yani kinachokuchekesha ni nini?
Ah, pole sana. Kama pesa za matumizi zimeisha, ni bora useme tu.
Umetoka wapi? Na sura yako imejaa bashasha.
Kikweli mama, nafurahi sana kwa karibu na Beni.
Nilihisi muda tu kuwa unampenda Beni.
Mama, Beni ndio mwanaume wangu wa maisha yangu yote.
Kuna mapya hapa. Mjomba wako huyo
Kazi balaa gani tena?
kakubali wewe na Beni muoane.